Luka sura ya 7 mstari wa 11 mpaka wa 17 tusome.
The book of Luke, chapter 11,
Ninasoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Luka sura ya 7 kuanzia mstari wa 11.
the book of Luke, chapter 7, verse 11.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa.
Ehe.
Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje.
Ehe.
Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane. Na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye.
Ehe.
Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie.
Ehe. Usilie.
Akakaribia akaligusa jeneza.
Ehe.
Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia, inuka.
Ehe. Inuka.
Rise up.
Sio fufuka.
Hapana.
Sio fufuka.
Hapana.
Kijana maiti, na
Ndiyo.
The dead youth, I'm telling you, rise
kuambia inuka.
Inuka.
up.
Kama neno hili ni la kinabii kwenye maisha yako, ungeinuka kwenye kiti na kumpigia Yesu
If this is a prophetic word in your
Kabisa, kabisa,
makofi.
life, you would have stand up from your seat and praise the Lord.
kabisa.
Sehemu ya mwanadamu ya kuinukia ni ujanani,
The part of man of rising up is in his
Amina.
na hapo ndipo penye lango la baraka na mafanikio.
youth season. And that's where there is a door of
Hapo.
Watu wengi wamevuka ujana kabla hawajainuka.
blessings and success. Many people have crossed the youth without
Amina.
Mwanzo wa mwaka ndipo palipo na lango la mafanikio ya mwaka huo.
rising up. The beginning of the year is where the
Amina.
Kijana huyu katika lango la laini
Kijana.
alibebwa ndani ya jeneza.
Ndiyo.
was carried inside
Yesu akastopisha msafara.
a case, and Jesus stopped
Amina.
Ndani ya jeneza wanakaa marehemu,
them.
Kabisa.
na wewe kama uko ndani ya mwili huu
And you, if you are
Ndiyo.
na hauna matokeo mazuri,
inside this body and you don't have good results,
Amina.
uko kwenye jeneza.
you are in a case.
Amen.
Leo tunakushusha kwenye jeneza.
Today we are removing you from the case.
Amina.
Jeneza linabeba maiti,
The case is
Amen.
lakini miili ya wanadamu
carrying the dead bodies,
Ndiyo.
ni hekalu la Mungu,
but the bodies
Amina.
man is the temple of
linabeba roho ya Mungu na
Amen.
God, is carrying the spirit of God, is carrying
inabeba vipaji vya Mungu ndani yake.
Amina.
the gifts of God.
Na roho wa Mungu si marehemu,
And the spirit of the
Hapana.
si maiti,
Lord is not dead,
Hapana.
ana uhai.
has a
Kabisa.
Amekuja kutupa uhai,
living, has come to
Ndiyo.
amekuja kutusaidia.
bring us the living, has come to help us.
Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Say amen and be blessed more.
Amen.
Kijana, nakwambia
Hey,
Youth, I'm telling you, rise
inuka.
inuka.
up.
Mwaka huu ni mwaka wa vijana kuinuka.
This year is the year for the youth to rise up.
Amina.
Maisha ya watu wengi yanaharibikia ujanani.
The lives of many people have been destroyed
Amen.
Ujana ndio njia panda ya kuelekea uzeeni.
on the youth season.
Ndiyo.
Kutoka utotoni ulipozaliwa,
On the youth is the junction of going to be an elder.
Amen.
ujana, hapo
Amina.
The youth, that's the place whereby the
ndipo shetani anapoua maono.
Hapo.
devil kills.
Ujana maana yake nini?
Ndiyo.
What's the meaning of youth?
Nguvu.
It means strength.
Amina.
Vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa.
Youth means the
Amen.
Sema amina.
strength of the nation.
Amina sana.
Say amen.
Na Yohana anasema,
And John says,
Ndiyo.
nimewaandikia ninyi vijana
I've written to you, the youth,
Vijana.
kwa sababu mnazo nguvu.
because you have strength.
Nguvu.
Umeandikiwa nini?
Nini?
What have you been writing?
Kile Mungu alikuandikia toka tumboni mwa mama yako,
What God has written to
Amina.
huu ndio wakati wa kukitimiza.
you since you have been in the womb of your mother. This is the
Leo.
Kuna watu wameandikiwa wawe watu wakuu.
time to succeed it. There are people
Ndiyo.
Kuna watu wameandikiwa wawe wafanyabiashara wakuu.
that are written to become mighty people that should be
Amina.
Kuna watu ndani ya mwaka huu
good in business.
Ndiyo.
There are people that have been written in this year
wameandikiwa wawe na vyeo vikubwa.
to have higher
Kuna watu
Amen.
positions.
wameandikiwa kukutana na watu sahihi
There are people that are written
Ni kweli
ndani ya mwaka huu.
in this year to meet with right people within this year.
kabisa.
Unapokutana na yule uliyeandikiwa na Mungu,
When you meet that person that the
Amen.
nguvu zako
God has written for you, your energy and
Ndiyo.
zitalipua maisha na utashangaa.
your strength is going to
Amina.
prosper and you'll be amazed.
Kijana, unapokutana na binti
Youth, when you
Kijana.
wa kiume, Unapokutana na binti
meet
Ndiyo.
au kijana wa kike,
Ehe.
When you meet with a
unapokutana na kijana wa kiume,
Ndiyo.
male or female.
sema amen.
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 Kama unazo nguvu
Ndiyo.
You have the strength,
na huyu ndiye uliyeandikiwa,
and that's the person you have been written
Amina.
utaona maisha yanabadilika wakati huo huo.
for. You will see that your life is changing.
Kabisa kabisa.
Ni kama vile moto
Ndiyo.
Like fire.
umerushwa kwenye petroli,
Like fire being thrown to a petrol.
Amen.
kutalipuka, kwa sababu ujana tafsiri yake ni nguvu,
Ndiyo.
The meaning of youth is strength, it's
ujana tafsiri yake ni maono,
Amina.
vision.
vision.
Ndiyo.
Siku za mwisho
Ehe.
Your last days,
nitamimina roho yangu juu yenu.
Siku za mwisho.
Wazee wataona, wataota ndoto,
elders will dream,
Ndiyo.
mabinti watatabiri,
Ehe.
women will
vijana
Hey.
prophesy, and youth will see
wataona maono.
Maono.
visions.
Kwa hiyo maono yako ujanani.
So visions are in your youth period.
Amina.
Maono ni nini?
What are your visions?
Maono ni picha kubwa ya maisha yako
A vision is a great picture of your life
Amen.
ambavyo unavyoona.
Amen.
that you are seeing.
Unajiona nani baadaye?
Nani?
What do you see yourself later?
Ifikapo mwaka 2025
When it
Ndiyo.
utakuwa nani?
reaches in the year 2025, who will you be?
Nani?
Utakuwa maskini,
Will you be poor?
Eh.
utakuwa tajiri.
Will you be
Ehe.
Sio utakuwa nani kwa maana ya jina.
rich? Not who you be in the sense
Hapana.
Tunakujua wewe ni Alfonsi Matayo Masawe
of a name. We know you are Alphonse
Eh.
wa Marangu,
Matayo of Marangu.
Hivyo hivyo.
lakini
That
Ndiyo.
kwenye ulimwengu huu mwaka huu
in this world,
Amen.
utakuwa nani?
this year, who will you be?
Nani?
Leo Yesu amenituma
Leo
Today God has sent me.
vile vizuizi vyote
All the hindrance
vyote,
vilivyopangwa kwenye mwaka huu,
that are intended in this
ndio,
vizingiti vyote
year, all the hindrances
vyote
vilivyopangwa kwenye mwaka huu
that are intended in this
vyote,
vikuzuie
year to hinder you,
hey,
usiwe yule Mungu amekusudia mwaka huu,
to be who God is intended for you to be,
ehe,
usiwe yule ambaye ameandikiwa kwenye ujana wake mwaka huu.
to be who God has written you to be in this year,
ndio,
Vinang'oka leo,
are going to be removed
leo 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 leo
vitakupisha upenye katika
today. You are going
leo leo
jina la
to get away.
leo,
You're going to get a penetration today.
tayari.
Wafalme wa Pili sura ya pili na mstari wake wa kwanza tusome.
Kings 2, chapter 2,
Ninasoma kwa jina la Yesu. Wafalme wa Pili sura ya 2 na mstari wa kwanza. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
verse 1.
Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma
Tafadhali kaa hapa,
Please stay here,
niende mpaka Betheli.
Mungu amenituma niende Betheli.
because God has sent me to go to Bethel.
Elisha akasema,
Elisha akamjibu,
Elisha replied,
kama Bwana aishivyo
kama Bwana aishivyo
na roho yako iishivyo,
as the Lord lives,
na kama roho yako iishivyo,
sitakuacha.
I will not leave you.
sintakuacha. Naomba vyombo havisikiki vizuri.
Amen.
I will not
Sintakuacha
Kuacha.
leave you.
kama Bwana aishivyo na
As the Lord is living,
Ndiyo.
kama roho yako iishivyo,
as your soul is living,
Ehe.
sintakuacha.
I won't leave you.
Amina.
I won't abandon you.
Unapokutana na mtu sahihi
Ndiyo.
Once you meet the right people that
aliyebeba hatima yako, usimwache.
Amen.
has carried your destiny, don't leave that person.
Kabisa.
Kijana Elisha
Ndiyo.
The youth,
anagundua mafuta yaliyo juu ya Eliya, akasema huyu sio wa kuachana naye.
Eh. Kabisa kabisa.
he said, this is not a person to abandon.
Akasema huyu sio wa kushindana naye.
This is not a person to compete with.
Ndiyo.
Eliya, Mungu anamwambia muda wako wa kuondoka duniani, wa kurudi mbinguni
Amen.
God told
Ndiyo.
umefika.
Elijah, your time to return to heaven has
Ehe.
Ndani ya moyo wake akaona kijana huyu atahuzunika.
arrived.
Amina.
Akasema Mungu amenituma mahali, kwa hiyo wewe baki Betheli.
He said, the Lord has sent me
Amen.
Elisha akamwambia sidanganyiki.
somewhere, so you remain at Bethel.
Kabisa.
Elisha said, I'm not going to be lied upon.
Huyo Mungu uliyenifundisha anayesema na wewe, hata mimi kashaniambia
That God that has spoke to you, he has already
Eh.
kwamba leo ndo siku yako ya kuchomoka.
spoke to me that today is my day to prosper.
Leo hii hapa.
Kama roho yako iishivyo
As your soul lives,
Eh.
na kama Bwana aishivyo,
as how the Lord lives,
Yeye
sikuachi mpaka kieleweke.
I'm not going to abandon you until it happens.
sikuachi.
Baraka ni kung'ang'ania.
Amina.
Blessings are striving.
Uponyaji ni kung'ang'ania.
Amina.
Suffering is striving.
Unapomgundua
Ndiyo.
Once you know the one that
aliyebeba hatima yako.
Amina.
has your fate and destiny.
Mwanamke mmoja alitokwa na damu kwa miaka mingi
Ndiyo.
A woman was bleeding
Amen.
12.
for long.
Alipogundua nimekutana na watu wote hawajanisaidia,
After she knew that
Ndiyo.
lakini watu wanaokutana na Yesu huwa
Ehe.
has met the
hawatoki hivi hivi, kuna kitu lazima kitokee.
people that are going, that are meeting God, they don't.
Kabisa.
Akapasua mawimbi ya watu, akasema nikigusa tu
Pasuka.
And she said, once I
Pindo.
upindo wa vazi lake,
touched
Ndiyo.
part of his clothes and my life will
maisha yangu nimetoka.
Amina.
change.
Ungepiga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Clap massively, clap massively for the Lord.
Mwaka huu
This year,
Ndiyo.
Mungu akukutanisha na watu wenye mlipuko
God should connect you to the right people.
Amina.
watakaoyalipua maisha yako.
I want you to have
Amina.
Nasema watakaoyalipua maisha yako.
prosper that they will prosper your life.
Amen.
Huu mlipuko ni kama bomu.
This prosperity is like a bomb.
Amen.
Bomu ni kipande kidogo, kifaa kidogo,
Amina.
A bomb is a very small particle.
lakini linapotegwa kufuatana
Ndiyo.
But when it's twisted,
na muundo wake linaweza kulipuka na kuleta maafa
Ehe.
it is able to bring out
makubwa sana.
Kabisa.
massive destructions.
Na wewe
Amen.
And you,
waliokufunga na kukutega umaskini na ufukara
the one that is hindering you with
Ndiyo.
wamejiingiza kwenye kifo chao wenyewe,
poverty, they have entered in their
Amina.
kwa sababu leo Mungu atakulipua,
own death. Because today, God is going to
Leo.
na akikulipua wewe utakuwa na fahari kubwa,
prosper you. And the one is
Leo.
lakini wote
going to be prosper you. But all
Ndio.
waliokuwa wamekutega ndio habari yao imekwisha.
that have been hindering you, they are going to be destroyed.
Ah, yes.
Ruka juu, sema nitalipuka washangae.
Jump up and say, I'm going to prosper in my life.
Nitalipuka washangae.
And they will be amazed.
Unaona maneno haisikiki eh?
Ndiyo.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Say amen and be blessed more.
Amina.
Endelea kusoma msomaji.
Mstari wa 3.
Continue reading.
Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha.
Verse 3.
Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii walikuwako Betheli, wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia,
Wakamwambia wana wa manabii, na wenyewe walishaona kwenye njozi na maono yao.
They told the sons of the prophets.
Amina.
Walipokutana wakuwa pamoja, lakini
Ndiyo.
After they met,
walipokutana na wao wakaanza kumpa taarifa. Hii yote
Amina.
they started to give him instructions.
ni kumpa stresi.
Ndiyo.
Geukia jirani mwambie usintachanganyikiwa na maneno ya watu,
Tell your neighbor, I won't be confused.
Sitachanganyikiwa.
msimamo wangu utakuwa ni ule ule.
My decision will still remain the
Amina.
Endelea.
same.
Je, unajua ya kuwa Bwana
Continue.
Ehe.
atamuondoa bwana wako leo?
Leo yule uliyemtegemea ataondolewa.
Today, the one that
Wanampa
you are depending on will be removed.
hasira,
They are giving him the anger.
wanamkatisha tamaa.
They are making him to lose hope.
Taarifa nyingine sio nzuri, hazitakusaidia.
Some informations are not good.
Amina.
They will not help you.
Nyinyi mwenye masikio ya upelelezi,
Ndiyo.
You should have investigate.
jifunzeni kukataa taarifa zingine.
Learn not to accept all informations.
Jifunzeni.
Unapotafuta taarifa uwe na moyo wa kuendelea mbele,
When you are searching for information, you should have
Amina.
kwa sababu kuna watu kwa maneno tu mioyo yao inayeyuka.
a heart of moving forward.
Kabisa kabisa.
Because there are some people, once they get a certain information, their hearts fail.
Ongeza amina nzito tena.
Amina.
Say amen.
Wanamwambia unaelewa kwamba bwana wako anaondoka leo, utabaki na nani?
Once they told him, do you know that your God is
Nani?
Ulizoea kutembea naye, ulizoea kuishi naye.
departing today? You used to walk with him. You are used to
Ndiyo.
Hata akiondolewa mtu wa muhimu kwenye maisha yako,
live with him.
Ndiyo.
Even if
kama una Yesu bado maisha yataendelea.
an important person is removed in your life, as long as you have
Amina.
Hawataki, hawataki, hawataki.
Jesus, your life will still continue.
Amina.